Shukrani njema zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, Mwenyezi Mungu ambaye mkadiriaji wa mambo. Hatuna budi kumshukuru kwa vitendo, lakini uchache wa kumshukuru kwa watu wa imani ya Kiislamu wanasema alhamdulillah, lakini kwa wale wa imani ya dini nyingine wanasema Mungu ni mwema, Mungu anaendelea kutupigania. Leo ni siku nyingine tena, karibu katika chaneli yako pendwa ya Maalim Jongo. Chaneli ambayo inazungumzia mambo mbalimbali ya kijamii yanayomuhusu binadamu, yanayofungamana na maisha ya binadamu kila siku. Leo tunakwenda kupata kidogo faida za mti wa mbaazi. Tunaenda kupata faida za mti wa mbaazi. Nadhani mti wa mbaazi ni mti maarufu sana. Wengine wanaita mbaazi, wengine wanaita mwinamo, lakini jina maarufu ni jina la mti wa mbaazi. Ndugu zangu watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli hii, mti wa mbaazi wengi wanafikiri faida yake imebaki tu kwenye kutumia zile mbaazi, kuunga mchuzi, kuunga na nazi na kula na wali, lakini hawajui faida kubwa inayopatikana katika sehemu kubwa ya ule mti mzima wa mbaazi. Ndugu zangu, mbaazi umegawanyika katika migawanyiko kama mitano na yote yenye faida. Mbaazi zenye faida tunaona katika chakula na zinaongeza baadhi ya virutubisho mwilini, lakini pia majani ya mbaazi pia ni dawa. Mti wa mbaazi ni dawa, mzizi wa mbaazi ni dawa, lakini pia vile vile udongo unaotokana na mbaazi kadhalika nao pia ni dawa. Leo kwa mukhtasari tutazungumzia faida ya majani ya mbaazi. Leo tutazungumzia faida ya majani ya mbaazi. Watu wengi sidhani kama wanafahamu kuwa majani ya mbaazi yana faida kiasi gani. Majani ya mbaazi yanatibu zaidi ya maradhi 9, lakini kwa mukhtasari leo tutazungumzia baadhi tu ya maradhi yanayoweza kutibiwa kutokana na majani tu ya mbaazi. Faida ya kwanza ya majani ya mbaazi, mbaazi una uwezo mkubwa wa kutibu, majani yale ya mbaazi yana uwezo mkubwa wa kumtibu mtoto mwenye kigugumizi. Ina maana kutibu tatizo la kigugumizi mtoto akianzia akiwa mdogo, kukomesha lile tatizo lisije likamsumbua au likaja kukua mpaka ukubwani kwake, unaweza ukatumia majani ya mbaazi, unaweza ukamtibu mtoto kwa ili tatizo la kigugumizi. Lakini sehemu ya pili anasema majani ya mbaazi yana uwezo mkubwa ya kurudisha nuru ya mwili wa mtu. Ina maana mtu amepoteza nuru, anapokuwepo yeye thamani yake haipo, anaposhauri jambo huenda jambo hilo hata kama litakuwa lina msingi likapuuzwa. Ina maana tunaweza tukasema ni mtu ambaye mwenye nuksi, anaweza akatumia kusaga maji, kutwanga majani ya mbaazi, kuyatia kwenye maji na akaoga. Kwa namna moja ama nyingine inakuwa ni rahisi kabisa kurudisha ile nuru yake na muonekano wake kwa watu. Sehemu ya tatu au aina ya tatu ya maradhi unaweza ukatibu kutokana na majani ya mbaazi ni mahusiano. Mahusiano ndio maana umeitwa mwinamo. Inawezekana ndani ima mwanamke mkorofi au mwanamume mkorofi sana, unaweza ukatumia majani ya mbaazi kwenye kumtengeneza huyu mtu awe na hali ya upole. Haina maana kumloga, hapana, ila kumtengenezea hali fulani ya usawa ili muende sawa katika maisha. Hatusemi hapa sisi kuwa umemloga, ila tunasema kuwa umekwenda kumshape. Sehemu ya tatu, majani ya mbaazi yana uwezo mkubwa wa kutibu maradhi ya kina mama. Sasa hivi baadhi ya wakina mama wengi wanasumbuka sana na maradhi ya sehemu za siri, kutokwa na harufu au kutokwa na maji machafu ukeni. Unaweza ukatumia majani ya mbaazi kuona namna gani unaweza ukatibu na kuliondoa ili tatizo. Nini unaweza ukafanya? Nadhani haya majani ya mbaazi yanaweza yakakutibu ili tatizo la sehemu za siri. Yana uwezo mkubwa sana kutibu sehemu za siri. Sasa namna gani unaweza ukajitibu maradhi haya ya kina mama, maradhi ya sehemu za siri na maradhi mengine ambayo nimeyazungumza? Basi kuna nambari za simu zitapita hapo chini, utapiga simu kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi juu ya matibabu hayo ambayo ya maradhi ambayo nimeyazungumza kwa upana wake. Anasema sehemu ya tatu, majani ya mbaazi yanaweza kutumika kama ni sehemu katika kuikinga nyumba. Ni sehemu katika kuikinga nyumba dhidi ya watu wabaya. Haya majani ya mbaazi. Lakini majani ya mbaazi pia vile vile unaweza ukayatumia kwa ajili ya ushawishi. Muda mrefu unamfuata mtu, kwa wale wenzetu na sisi, kwa ajili ya kutongoza na nini, mwanamke hakuelewi, huenda unataka kumuoa au kuingia naye kwenye mahusiano hakuelewi, majani ya mbaazi unaweza ukayatumia vizuri kuona namna gani unaweza ukampata yule ambaye unamtaka.
Kwa hiyo kwa mawasiliano pia juu ya haya yote, angalia namba hizo chini zinapita hapo, utanipigia, nitakupa maelekezo yanaweza yakakufanya ukawa mtu mwenye kustafidi kutokana na hilo. Nadhani kwa mukhtasar, kwa ufupi kabisa, hizi ni faida chache katika faida nyingi za maradhi haya za mti huu wa mbaazi. Kwa hiyo ipo haja watu kutumia miti yetu ya asili kuona namna gani tunaweza tukatibu na kumaliza matatizo yanayotusumbua. Hebu tufuatiliane katika kipindi kingine tena kwenye kuzungumzia faida sasa ya mti wenyewe wa mbaazi. Kwa leo naomba niishie hapa mpaka siku nyingine na kipindi kingine tena.